Ya upasuaji wa miili ya waliouawa kwenye shambulizi katili la Mandera imeanza katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Chiromo. Mauaji hayo katika eneo la Omar Jillo Arabia, kaunti ya Mandera, yamesababisha mshtuko, majonzi na hata ghadhabu, wengi wakiilaumu serikali kwa kutowajibika ipaswavyo. Kiongozi wa CORD Raila Odinga amefika katika chumba hiki ili kuwafariji waliopoteza wapendwa wao. Raila ameikosoa serikali kwa kile amekitaja kuwa kupuuzilia mbali taarifa za ujasusi na hivyo kushindwa kuwahakikishia Wakenya usalama.
Mimi ningependa kuambia rafiki yangu asicheze mzaha kwa Wakenya kwa maneno muhimu kama hii. Kila mara yeye ana tabia ya kwenda na kwenda kutangaza ati tutawafuata, tutawapata na tutawaadhibu. Mpaka wakati sasa hakuna Mkenya ambaye anaamini yale ambayo anasema.
Raila ametilia dosari tangazo la naibu wa rais hapo jana kuwa wapiganaji 100 wa Al-Shabaab waliuawa.
Hakuna mtu ambaye anathibitisha hayo. Manake jeshi kurusha hata bombu, huwezi kujua ni watu wangapi umepata huko chini, kama kambi hiyo kulikuwa na watu au la.
Kufuatia shambulizi hilo ambapo walimu 22 na madaktari wawili waliuawa, vyama mbalimbali vya wafanyikazi vimewaomba wanachama wao kuondoka mara moja, siku moja baada ya vyama vya walimu nchini KNUT na KUPPET kutoa wito huo. Leo chama cha madaktari KMPDU vilevile kimefanya hivyo.
KMPDU strongly advises our members to pull out of Mandera and its environs immediately.
Wakati huo huo, wanasiasa vyama vya URP na ODM wametaka vyombo vya usalama kuimarisha utendakazi wao ili kuokoa maisha ya Wakenya.
When there is a serious issue of insecurity of the magnitude that we are facing, all of us must come together. It is not time to point fingers.
Mary Kilobi, KTN Leo.